Profesa, tukitoka kidogo kwenye swala la shangwe, tuzungumzie wewe ni mwanamama, mwanamke, umefanikiwa sana kwenye maisha yako. Umepata bahati ya kuzunguka duniani, mambo mengi umeyaona. Sasa hivi wanawake wamekuwa kidogo wanapewa kipaumbele kwenye mambo ya siasa, kwenye uongozi, kwenye nini. Lakini kuna wale bado wanakuwa kama ule mfumo dume bado unaendelea kuwepo. Hilo unalizungumzia vipi kwa upande wako?
Tuseme kwamba niseme kwamba swala la mfumo dume pia ni swala la maisha, ni swala la pia la teknolojia. Kwa sababu mfumo dume huu sio kwamba wanaume ni watu wabaya au nini, ni kwamba teknolojia ilivyokuwa, akina mama ilikuwa inabidi wabaki nyumbani kulea watoto. Kama huna chupa ya kumnyonyesha mtoto mdogo, inakuwa vigumu kusema kwamba baba naye sasa achukue livu ya uzazi, maanake mwisho ilikuwa haiwezekani.
Aje akusaidia. Yeah.
Sasa basi, kwa sababu kila saa ni kama vile sasa hivi news tuna digital, zamani tulikuwa tunategemea tu magazeti ya print, vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa huu mfumo dume upo na ni uko duniani kote, kwa sababu lakini unabadilika, teknolojia inabadilisha, imewezesha sana kwamba ubadilike.
Yeah.
Lakini sasa na wenyewe hauwezi kubadilika hivi hivi bila campaign, bila elimu, tunasema awareness, bila kuzungumzia jambo. Sasa ukiangalia mwanamke, mimi ni mtu wa makamu. Ni mwanamke mtu mzima, wala sio mtu mzima, na nimepitia mambo mengi. Na wewe Anna, sisi ndio watoto wa kulima. Mimi ni mtoto wa mkulima.
Okay.
Unajua nimechota maji mtoni, nimetembea kilomita 5 kwenda shuleni.
Yeah.
Nilipata viatu nikiwa na miaka 11 kwa mfano, viatu.
Okay.
Unaviona sasa hivi nimevaa hizi, lakini miaka 11 hata peku sasa ungefanyaje?
Ulikuwa unatembea peku?
Maana ndio hali halisi.
Okay.
Sasa kwa hiyo unakuta kwamba kwa hiyo kweli tumepitia mengi, lakini transformation inaitwa. Kwa hiyo ni mageuzi katika maisha yetu, tumeweza sisi kuona mageuzi. Na sasa hivi tukiwa katika mwezi wa niseme wiki au wiki ya Mwalimu Nyerere, tumeona mengi. Hata na huyo mwalimu sisi tumemsikia tu kwa radio akiwa anazungumza, tulikuwa tunamsikia kwa mbali, lakini alikuwa ni mtu. Sasa yeye mwalimu alikuwa kwa mfano ni mtu anapigania sana haki za wanawake na alitubeba sana. Sasa unapotuona pap ni matunda ya wale wote waliotoa nafasi kwa mtoto wa kike wakati ule kuweza kupata elimu. Lakini sasa ukishapata fursa lazima ufanye kazi. Wewe uko hapa Habari Corporation, uko kwenye Tanzania Digital, lakini ni kazi, watu wanaona, wanakuona, lakini kazi ngumu. Kwa sababu unajua lazima uamke asubuhi, lazima uje in time. Sasa bado binti mdogo, kama una familia na yenyewe lazima uchanganye changanye. Kwa hiyo mafanikio ni mambo mawili.
Okay.
Kwanza lazima uwezeshwe elimu kwa katika maisha sasa hivi.
Okay.
Lakini ukishapata hiyo elimu sasa uwe na bidii ya kazi. Hata rais wetu anasema hapa kazi tu.
Kazi tu.
Sasa ukishawezeshwa elimu lakini ukawa mtu mvivu, hautafanikiwa. Sasa kama unaangalia kwamba hakuna mwanamke ambaye ana mafanikio ambaye hajapata changamoto. Tena kwa kuwa wewe ni mwanamke, watu wanakupiga vita kwa sababu hiyo. Na wenyewe ni wahanga wa mfumo dume na malezi walioyapata. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kama wanawake wanasiasa. Mimi ni mbunge wa jimbo la Muleba Kusini. Na sasa hivi niko kwenye kipindi changu cha pili na nimeamua kung'atuka. Na ngatuka sio kwamba mtu Muleba mimi Mwenyezi Mungu akiweka baraka zake kunishinda sio rahisi. Lakini yani Mwenyezi Mungu peke yake, usiseme hamna Mwenyezi Mungu, lakini naweza kusema kwamba kwa hali ya binadamu, kwa tathmini niko sawa, niko vizuri.
Hamna atakaye kushinda. Kwa nini unataka kung'atuka, Profesa?
Kwa sababu nimemaliza nangatuka. Sisi ni kizazi cha Mwalimu Nyerere, baba wa taifa.
Lakini kwa Profesa, jinsi ulivyo bado una uwezo wa kuendelea kuongoza, bado yani bado una nguvu kabisa. Kwa nini umeamua kufanya maamuzi hayo?
Mimi ni Umoja wa Mataifa nilikuja kwa hiari yangu, na kule pia niliwaambia mimi narudi nyumbani, nako nilingatuka. Nikaja nyumbani nikiwa na dhamira moja kuelewa nchi yetu hasa inakwendaje. Sasa nilikuwa sijawahi kuingia kwenye siasa. Kwa hiyo nimeingia pale miaka 10, nimejua mengi, nimejifunza mengi, na alhamdulillah nikapata nafasi, nikaingia kwenye vikao vyote nimeingia. Mjumbe wa kamati kuu, nimekuwa waziri, sasa hivi ni mbunge backbencher. Kwa hiyo nikayaelewa ya kwetu. Sasa hivi mfumo nauelewa vizuri, kwa hiyo sio lazima niwe mbunge mimi kuendelea na kuweka mchango. Sio lazima niwe mbunge kwa sababu naelewa bunge linavyofanya kazi. Sio lazima uwe mbunge kuweka mchango bungeni kwa sababu una network na wabunge ambao wapo. Kwa hiyo nafikiria kwamba maarifa niliyochota kule kama nilivyochota Umoja wa Mataifa, sasa nataka kuyafanyia kazi. Nina staafu, ninangatuka ubunge, singatuki Utanzania.
Hauwezi kung'atuka bado.
Bado nabaki kuwa Mtanzania.
Yeah.
Bado ni raia. Niko hapa. Kwa hiyo nitaendelea, ila labda ninyi sasa Watanzania wanapenda sana mtu mwenye nafasi. Yaani unajua watu wanakuza sana vyeo.
Sio lazima. Watu wengine ni maarifa. Kwa mfano angalia baba taifa Mwalimu Nyerere. Yeye alistaafu rais, lakini hakuwahi kutoka madarakani. Kwa Kiingereza wanasema Nyerere left office, he never left power. Sasa watu wanachanganya office and power.
Okay.
Hivi vitu watu wanavichanganya sana. Power ni influence. That is power.
Mm.
Unaweza you can be in office but out of power. Upo umo tu pale unapwaya.
Okay.
Inawezekana pia. Kwa hiyo mimi naposema kwamba nangatuka ili lieleweke, kwa sababu nafikiria kwamba ni vizuri pia kuachia watu wengine wakaendelea, kina mimi nipate nafasi sasa kufanya yale mambo zaidi, na haya maarifa niliyochota niyafanyie kazi. Kuna kuandika vitabu, kuna kujitayarisha, lakini pia mimi bado ninaendelea pia kutumika kwa kufanya kazi kwa ngazi za kimataifa.
Mm.
Sasa kwa kweli nafikiria na umri pia, kwa sababu ni mtu mzima. Unaona sasa mimi mwaka kesho nitafikisha miaka 70, hiyo miaka ya Biblia. Sasa hivi tena birthday yangu uniwish happy birthday.
Yaani hauonekani kabisa. Ni lini?
Siku tarehe 12 Oktoba imeshapita.
Wow, happy birthday. Happy belated birthday.
I think, thank you. Better late than never anasema.
Yeah, better late than, yeah. Happy birthday.
Unaona? Unaona?
70?
Miaka 69 nimefikisha.
Ah, 69.
Unaona sasa mwaka kesho Mungu akijalia miaka 70.
70.
Na kwa miaka 70 umeshachota maarifa. Sio kwamba unangatuka kuacha kuwa mzembe kushinda umelala.
Mm.
Watu wasichanganye. Huwa nawaambia wapiga kura wangu. Vijana walikuja kuniondoa hapo kwenye ubunge wa 2015, nilikuwa kwenye shida kweli. Oh, huyu mama mzee. Nikasema hapana, ninyi msichanganye uzee na uzembe. Mimi naweza nikawa mzee lakini sio mzembe.
Lakini sio mzembe.
Na unapongatuka, kungatuka kumaanishi kwamba ndio unaacha kuitumikia jamii.
Yeah. Fanya kazi. Mm.
Hapana, unaitumikia jamii lakini sasa unakuwa mshauri, unakuwa na maarifa na unaacha hizi nafasi zetu ambazo na zenyewe zina sheria zake, unawaachia wengine.